Tusikomoane wanangu, tufanye tu kazi. Mimi naitwa Danzo ya Mr. Updater. Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV, imesogezwa na DSTV pamoja na Vunja Bei. Asante kwao. Anyways, kulikuwa kuna stories nyingi sana kuhusiana na kapo ambayo ilikuwa ikitajwa kuwa ni kapo kati ya dada yetu Abela Music pamoja na kaka yetu IZZO BIZNESS kutokea Mbeya, ambapo story hizi hapa ziliendelea kugongelewa msumari baada ya washikaji hao kuonekana kuwa wamepata watoto mapacha ambao actually they are very much beautiful, unajua eh. Sasa ilikuwa inatajwa kwamba ni kapo bora kwa kibongobongo hapa, lakini baadaye kulikuwa kuna stories za kwamba wawili hao wameamua kutemana na hivyo hata ile kundi walilolianzisha limepotea. Hiyo haikuwa story sana, ikaja kuwa story kwamba IZZO BIZNESS hataki hata kusikia kuhusiana na watoto ambao wamepata na Abela. Abela akaamua kushika 50 zake and Izzo akafanya the same. Izzo alistep in kupitia XXL na aliulizwa swali hilo, lakini alionekana kutokupendezwa kabisa kulijibu kwa sababu alilikataa kata kata, umenielewa eh? Anyways, ame step in Abela Music kwenye digital platform ya Clouds FM ambako alikuwa akifanyiwa interview na Clouds Digital, ambako pia alifungukia kuhusiana na swala hilo la yeye na IZZO BIZNESS. So msikilize Abela Music kupitia interview ambayo amefanya na Clouds, then dondosha comment yako na nini cha kusema, wapi kaka yetu IZZO BIZNESS anafeli kama ni kweli, alafu kisha mimi napita nayo day one push la kutosha la kushiba lenye mashavi nyama za kutosha yametokea DSTV na wewe Vunja Bei ambao walikana kuniweka sawa. Mimi nikutane na wewe kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. They call me Danzo, you Mr. Updated.
The situation with me and Izzo, he recently did an interview actually with you guys. I was a little confused. It's really confusing to me as a woman. The only thing I can tell you is that I really want to pray for Izzo right now. Because so they don't know him. He doesn't call them. He doesn't really have an interest in their life. So you can't really keep asking the same person the same question. Sometimes you just have to wait and pray and let them see that they're making a very, very big mistake. To me, it's not really my job to speculate why Izzo has any issues, because those issues are not as important as my kids. So the reason why he's acting like that is not really my business. My business is, when are you going to change your actions? So